Busara. Pindi unapotaka kuchukua maamuzi ya hekima kumpokea Yesu, huwa kuna sauti nyingine ya adui inakwambia huu si uamuzi sahihi. Huwa adui analeta sauti anakwambia haya si maamuzi sahihi, hii si akili, huu si ufahamu. Huwa adui anatumia watu, anasema tutakufukuza, tutakuondoa, utaachika, utakuwa vile na vile, kama jinsi ambavyo waimbaji wameimba kwamba chukua chochote kwangu, niachie Yesu. Baba hakumwacha mama, ilikuwa ni vitisho tu. Badala yake alisema nimepata mwanamke sahihi.
Sogea mbele.
Nataka nikwambie yale maamuzi unayofanya leo ni maamuzi kwa ajili ya hatima ya watoto wako, ni maamuzi kwa habari ya kizazi chako. Maamuzi yale ambayo aliyofanya mama yangu, ni mama ninampenda kwa sababu ana hekima. Ni maamuzi yaliyobadilisha familia yetu, ni maamuzi ambayo yalibadilisha ukoo mzima, ni maamuzi ambayo yalibadilisha kijiji kizima, ni maamuzi ambayo yameacha alama hata atakapoondoka katika ulimwengu huu. Natamani mtu mmoja Mandakelenge afanye maamuzi ambayo yatapelekea kubadilisha maisha yake, kubadilisha familia yake, kubadilisha kijiji hiki. Inawezekana kabisa.